Au uswatun hasana. Allahu wa rasuluhu a'lam bisawab. Naam, maswali matatu, moja huku, moja hapa, moja hapa, na vizuri ndio tutayapata katika maudhui. Ehe,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ayo salamu
Ile narudia swali la jana kuhusu wanaume ambao wanafanya mema wataingia janna na watapata wake ambao huko mahurulaini 70 ambao ni wa kima cha chini zaidi.
la jana.
Je, kwa wanawake ambao wanafanya mema wataadhibiwa nini?
Waume wema, waume wema.
Wanawake
Umeuliza hivi, wanaume watakaoingia peponi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia watapata mahuri laini. Je, wanawake watapata nani? Watapata wanaume wema. Kuwa mwema ukapate wanawake wa peponi, mahuri laini na hao sasa, au nayo wapate mabaru laini.
Sallu ala nabi.
Mwanamke atachaguliwa wanaume wa kheri na yeye atapewa nafasi. Hebu si jana tumetoa mfano, ndio vile vile tu, unamtaka nani katika hao? Sasa mwenyewe mimi nikimpata imamu wa Kichangani,
Sallu ala nabi.
basi napewa tena nakuwa naye. Unaonaje kuchaguliwa? Kuchaguliwa na kuchagua bora nini? Unachaguliwa. Babangu Mungu amrahamu anasema ukipendwa usijitie shughuli tena. Wewe ushapendwa pendeka tu. Haya, kule nimeona mkono kule. Salamu, sogea huku bwana.
Swali langu nauliza, tulisoma juzi hapa nafasi ya mtu kuweza kuheshimiwa na yani mtu kuweza kuwaheshimu wazee wake hata kama wako katika dini nyingine. Swali langu linajengeka katika msingi wa kwamba ikiwa kuna mwanamke yeye ni Muislamu lakini baba yake ni Mkristo, imefika muda wa kwamba yeye anataka kuolewa, je, ni baba yule yule anaingia msikitini au sehemu yote kuweza kushika mkono na kumuozesha, ama inatoka idhini, yani kwa namna yoyote kwamba ile ndoa inakuwa katika utaratibu?
Unaulizia kiufupi walii wa mwanamke ambaye baba yake sio katika dini ya Kiislamu. Ndio kiufupi, umeanzia mbali tu, umelichanganya na lile swali la juzi kuhusiana na kuheshimu wazazi. Heshima kitu kingine na wala ni kitu kingine. Wala ni kitu huyu hatoozeshwa na baba yule. Mwanamke aliosilimu baba yake kawa Mkristo au itakavyokuwa vyovyote, baba ni dini isokuwa ya Waislamu, lakini binti ni dini ya huyu walii wake, wanasema ni waliyu amun, sio khas. Atakuwa ni kadhi, atakuwa nani? Kadhi. Baba yule tamruhusu, akitaka kuingia msikitini ataingia, lakini hatakuwa na ruhusa ya kumuozesha huyu. Kadhi ndo atakayemuozesha. Ikiwa hakuna kadhi, hakimu wa kisheria atamuozesha, sheria dini yetu, sio hakimu la pale wa mahakama ya mwanzo. Hayupo basi imam, shekhe au adulum minal muslimin, mtu yoyote ambaye atakuwa mwadilifu katika Waislamu anaweza akakaa akamuozesha binti yule, lakini haina maana ndo tunamtenga yule baba. Baba njoo, tutapiga picha na wewe na unaweza kutoa shukurani kwa binti yangu kafanyaje, sawa. Lakini kuozesha na kuozesha fulani binti fulani, na inshallah tuliahidi tutakuja kuelezea hapa. Sasa hivi kuna matatizo makubwa sana juu ya mambo ya uwalii. Kuna watu wanaozeshwa, mabinti wengi wameozeshwa na wajomba zao. Mjomba kama mjomba haozeshi, anaweza kukaa mjomba akaozesha ikiwa ni wakala wa walii mwenyewe. Mfano mimi Binti yangu anataka kuolewa na sipo, lakini mjomba wake yupo, mimi namwambia muozeshe kwa idhini yangu mimi, na yeye hatotamka isipokuwa atatamka hiyo, na kuozesha fulani binti Walidi kwa idhini ya walii wake, sio kwa ujomba wangu. Umeelewa Rashid? Yasemeni nyie mashekhe, Shekhe Jafari yasemeni. Hawa wengi hapa wamewaoa mabinti za watu na wale washika mikono wajomba zao. Mjomba aozeshi. Mjomba simama bwana. Sasa mama anaozesha. Tumeelewa vizuri? Lakini wengi hapa wameozeshwa na kaka za wake zao upande wa mama mmoja. Pia kaka wa mama mmoja aozeshi. Yule shemeji yako aliokutana na mkeo kwa mama hawezi kuwa nani? Wali. Ila kwa sababu kama hizi nilizozitaja. Kwa hiyo inshallah kabla ya Ramadhani ya kuisha hii tutakuja kutaja namna ya uwalii utakapokwenda. Litayarishe Sheikh Jafari, tayarisha Sheikh Rashid. Ndio kazi yenu. Hawa jamani, hawa Jafari, Mursalina, Rashidi, hebu simameni. Simameni bwana. Wewe Abdul Jabari simama. Hawa vitu hivi wanaviweza. Wanaviweza hivi vitu, mirathi, nani wali, nani wakubalini, wamesoma na kazi yake, nyie watumieni hawa. Na wako wengi. Wewe simama. Sheikh Athmani simama, japokuwa anakujua. Buteta simama, imamu wa msikiti wa Fathi. Hebu watumieni hawa. Hawa watumieni. Abdul Qadiri simama, Hamza simama. Hawa mimi nawaamini. Sheikh Saidi nimemwona, Saidi Makonde anamwita. Hawa ni wanachuoni wa zama hizi, lakini wanajificha ficha, hawajulikani. Hawa waulizeni, ulizeni vitu hivyo vidogo kabisa. Nao kwa sababu wako wengi, haiwezekani mpaka leo Magomeni hii na hawa wanaishi Magomeni, watu hawajui walii wa mwanamke ambaye ni Muislamu, babake si Muislamu, anaozeshwa na nani? Katu mimi nakataa. Na nyie basi msingojee kuulizwa. Changamkeni, changamkeni misikitini. Sheikh Athmani, wekeni darasa, kaeni chini, mimi nitawapa siri. Kwa nini mimi imamu wa msikiti wa Kichangani? Mimi nilivamia tu nikaanza kusema sema kama hivi, watu wakasema maneno Kichangani bwana, maneno. Na mpaka leo tena nimekubalika, ndio hivyo. Lakini kile nilichokuwa nacho sikukubali kukaa nacho kimya. Umeelewa Sheikh Buteta? Ndio maana nakwambia somesha Mursalina, nimekwambia somesha na nafurahi unakwenda vizuri. Mungu akujalie kila. Tangu ulipoanza kusomesha hujakaa, hujaacha. Endelea kusomesha. La an yahdi Allahu laka rajulan wahidan khairun laka min humuri. Naam, naam, sio niam. Tumeelewana vizuri? Ehe, Mungu awajalie kila la kheri. Swali lingine huku hamna maswali leo, la mwisho hili. Ehe.
Sasa hao waliofungishwa ndoa na watu ambao kama kaka mama mmoja au mjomba wako ndani ya ndoa, hizi ndoa zao zinakuwaje sasa?
Waliofungishwa ndoa hawakujua na kaka hivi au na mtu ambaye sio wali khas au am, na yule binti kafungishwa, imekosewa uwalii na washaishi, tunafanyaje ikiwa hawakujua? Juzi tumesoma hapa aya kamili kabisa, Mungu anasamehe lile, lakini mutlaka tu wa kujua ile ndoa inakatika pale pale, ifungishwe upya kwa misingi sahihi. Je, washapata wale watoto? Wale watoto sio wazina, kwa sababu yamefanyika pasi na kujua. Afallahu amma salafa, inna Allaha tajawaza li an ummati al-khata'u wan-nisyan wa mastukrihu alayh. Anasema Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu amewasamehe watu kwa ajili ya mimi mtume wao, kwa ajili ya, yani hapo sisi tumepata exposure kwa sababu ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo mangapi? Matatu. Al-khata'u, lilofanyika pasi na kujua ndo al-khata. Mtu kafanya makosa pasi na kujua, wanisyan, au limefanyika jambo alijua lakini akafanyaje? Akasahau. Wamastukrihu ale, au alilazimishwa.
Fahimin? Kwa hiyo wale hapa hapa Kichangani, mimi nishakuwa na historia hiyo hapa hapa. Niliwahi kusema haya katika darasa hapa magharibi, nikaeleza kumbe kuna muumini mmoja hapa kwa siku nyingi keshaoa kama hivyo na keshazaa watoto wanne hapa hapa Kichangani, shatokea. Akaja nyumbani kule, nikamwambia haraka twende twende tukatafute mipango sasa usiku huu tukaenda, alikuwa anakaa Mbezi, mimi nikajitolea, tukaenda mpaka kule tukahakikisha ili usiku ule usiharibike, maana ndo mkewe na hawezi kulala peke yake. Sawa sawa, tukawatia harusi mpya. Mwanamke yule akauliza vipi nipake ina? Akamwambia ina kesho inshallah, ila leo yote yale ya bi harusi fanya. Na kile bi harusi. Nishawahi kuhudhuria mimi ndoa vile vile pahala, nimekaa hivi ndoa ikafungishwa kwa misingi sio kabisa, niko pale pale hivyo malizika vigelegele sijui mimi nikajiingiza ndani nikamuita yule bwana harusi, kama tulia kidogo, usiende kumpiga busu yule, bado bado vipi? Tuliza mzuka bado nini kadha kadha, tukarekebisha huku watu wanapiga madufu nje na wengine wananawisha, tuangaliane tuangaliane, pitisha maji, kumbe huku bado watu hawajaoana. Nikatuliza mziki safi mle ndani, wakaoana. Hii kazi yenu mashekhe, kazi ndio maraa minkum munkaran fal yughayyiruhu biyadi au bilisani au biqalbihi wadhalika adhafu iman. Unaweza ukajitokeza ukasema, na ni wengi kweli wameoa kama hivyo, maskini hawakujua, wanaishi na wale wake zao, kumbe aliozesha hakuwa walii wa yule binti. Nayo yapo mawalii wale, kiwango cha kwanza ukiwahesabu wanafika 11, ukiwahesabu wanafika 11, alafu wanaendelea. Lakini mawalii 11 lazima uwajue inshallah. Abdul Jabari, nilikupa kazi jana, umeifanya ya salatu ala nabi, uliandika hapa hapa jana. Sasa leo kesho uje na majina ya mawalii 11, akitoka huyu huyu, sio na kupigia debi hapa kumbe hujui. Haya, swali la mwisho kabisa. Naam Sheikh.
Swali langu liko ndani ya mada. Umetueleza shekhe, hukumu inamhukumu sahibu kumdhihaki sahibu yake ambaye amenyanyuliwa daraja. Je, yule mwenyewe aliyonyanyuliwa daraja ndio mwenye kuleta yale maskhara?
Sijaelewa. Tulia kidogo.
Tumejifunza kwamba hukumu inamhukumu amali zako zinaporomoka kama unamdhihaki sahibu yako ambaye labda sasa hivi Sheikh Walid amekuwa shehe wa mkoa kwa mfano. Je, wewe mwenyewe ndio mwenye yale maskhara, hukumu hii inasimama
Yaani yule anayofanyiwa maskara,
yeye mwenyewe ndiye anafanya yeye.
yaani yule Sheikh Walidi,
Sheikh Walid
hiyo haina mtu yoyote tu.
haina.
Nimekufanyia nini kidogo? Uislamu hakuna nani wala nani. Uislamu hauna. Uislamu if'al la taf'al. Uislamu if'al, hakuna mtu yuko above the law, hakuna mtu yuko juu ya sheria katika Uislamu, eti kwa sababu shehe sana au imamu kupindukia, tena wewe ndio utaadhibiwa kweli kweli. Lima taquluna ma la tafalun kabura maqatan inda Allahi an taqulu wewe unayejua Walidi ndio unatakiwa ujichunge zaidi, kwa sababu uwe kigezo na kioo kwa watu. Mungu anachukia sana wewe unajua, alafu wewe ndio unaharibu. Anachukia. Kwa hiyo Uislamu bwana hauna nani wala, maadamu jambo linafaa linafaa kwa wote, halifai halifai kwa wote. Tumeisoma aya juzi hapa, Zile aya za suratu Al-Imran pale, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman An aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Fastajaba lahum rabbuhum an fastajaba lahum anni la udhi'u amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd walladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili laukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la'udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar thawaban min indillah wallahu khair indahu husnul thawab.
Sallu ala nabi.
Allah. Qur'ani haiachi kitu. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin, tanwini, minkum, tena min dhakarin au untha, ba'dikum min ba'd. Yani Mungu hapotezi amali ya mtu yoyote, ya kheri au ya shari, ya mwanamme au ya mwanamke, ya shehe au mwanafunzi, ya imamu au maamuma, raisi au, yani wewe jichunge tu. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kabisa, innama atkakum wa akhshakum billahi ana. Si mmeshaikuta hadithi hiyo? Innama atkakum wa akhshakum billahi, mimi ndo namcha Mungu zaidi na ninamuogopa Mungu mimi kwenu. Sio kwamba mimi kwa sababu mtume ndo simchi tena Mungu mimi. Ah, no, mimi ndo akhshakum, maana namcha Mungu mimi, wa atkakum mimi. Si imeeleweka? Imeeleweka vizuri? Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujibweteka kwa utume wake. Swala tano aliswali zote, swaumu alifunga zote zilizompitia katika umri wake, miaka 9 yote alikuwa hai alifunga swaumu zote. Hakuna kwamba mimi ndo mtume sana sasa ngoja nilale lale, kwa sababu juzi tumesoma hapa liyasala sadiqina an sidqihim, wale ni wakina nani? Ni mitume. Liyasala, rudi darasa ya juzi tumeeleza hilo, liyasala sadiqina an, ile inawahusu wakina nani? Nikawaambia ikiwa mitume wataulizwa, je, mimi na wewe bwana, au mmesahau? Msisahau tukisoma madarasa haya, usisahau mtume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja alimwambia mmoja katika maswahaba zake, nisomee Qur'an. Yule akasemaje? Nikusomee na wewe kwako imeshushwa? Alisemaje? Inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda niisikilize Qur'ani kwa mtu. Akasoma Qur'ani, akasoma mpaka kishaje, fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wa jina bika ala haulai shahida. Allah Allah Allah, wajina bika ala haulai, ni maulizo yale. Akamwambia yule mtu, hasbuk, basi nitaungua, usiendelee. Kwa nini? Akasema aya hii inanihusu mimi, mimi nitakuja kuulizwa kuhusiana na nyinyi. Hapana. Kwa mtume ataulizwa matendo yake na nini. Kwa hiyo mimi na wewe Shabani, wauzauza vitabu, kuuza kanzu, kuuza dawa za kisuna. Jamaa, dawa za kisuna ndo zipi hizo? Dawa za mitishamba tu.
Dawa za mitishamba. Lakini sasa ndio kwa sababu zinauzwa msikitini tunaziita dawa za kisunna. Wenyewe tumepokea Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri untha wa dhakar, Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima taqtadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahda bil khairi wa nukfa kulla shar, Rabbana aslih lana kulla shur wa akhirna min ridha minka al-uyun, wa qdi anna rabbana kulla.